Hatimaye Simba Sport Club imeweza kutinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho kwa kishindo kabisa mara baada ya kuweza kumaliza katika msimamo mzuri kabisa katika kundi lake ikiwa katika nafasi ya pili, na hii hapa ikiwa ni tofauti ya magoli peke yake, ila wameweza kuwa wote wana pointi 10 10. Hapa naizungumzia Simba Sports Club lakini pia RS Berkane, ambapo katika kundi D tunapata kuona RS Berkane wenyewe basi wakiwa vinara wa kundi hilo kwa alama zao takribani 10, lakini pia Simba Sports Club na wenyewe wakiondoka na alama zao 10, huku ASEC Mimosas akimaliza katika nafasi ya tatu na alama 9, lakini pia Gendarmerie wakimaliza na alama zao 5. Kwa hivyo tunapata kushuhudia Simba Sports Club wakipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ni mtanange ambao umetoka kupigwa siku hii hapa ya leo, ambapo Simba Sports Club walikuwa na kibarua kizito pale kwa Mkapa, tochi zikiweza kufanya kazi, lakini pia mpira ama soka la kuvutia ambalo lina ushindi mnono kwelikweli wa magoli 4 takribani kwa 0, wakiweza kumalizana ama kumenyana kwa staili hiyo. Ni mchezo ambao ulikuwa tunasema ni patashika nguo kuchanika, ambapo nikukumbushe tu kwamba Simba Sport Club katika dakika zile za kipindi cha pili ndizo walizoweza kufanya miujiza ama maajabu makubwa sana, ambapo tumepata kushuhudia kipindi cha kwanza kikitoka 0-0, lakini ukaona hapana. Katika dakika ya 63 kipindi cha pili basi Kanouté aliweza kuingia kambani vyema kabisa, huku basi dakika ya 68 Chris Kopa Mutshimba Mugalu akaweza kurudi tena kambani, lakini haikutosha. Huyo huyo jezi nambari 7 mgongoni Kopa Mugalu akaweza tena kurudi kambani katika dakika ya 78, lakini pia kwa uzembe mkubwa wa Jerumani mwenyewe wameweza basi kufanya uzembe ambao wanajua wenyewe waliufanyaje, ambao wataenda kujielezea huko nchini kwao Niger kwamba ilikuwa vipi, ambapo wameweza kujifunga goli la tatu katika goli la nne katika dakika ya 84, ambapo aliweza kutupia kambani goli hilo ni mchezaji kutoka katika timu hiyo hiyo ya USGN, namzungumzia Hamisu. Ndivyo magoli ambavyo yameweza kupatikana. Basi tumepata kushuhudia muunganiko mzuri wa wachezaji, lakini pia tumepata kushuhudia alichokifanya Bernard Morrison, Shomari Kapombe na wachezaji wote wa Simba Sports Club, ambapo kikosi chao hicho kilichoshuka dimbani siku hii hapa ya leo kikiongozwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Onyango, Henock Banga, lakini pia Jonas Mkude Sako, Kanouté Mugalu, Bwalya Morrison, Beno Kakolanya, Israeli Kennedy Nyoni, Lwanga Mzamiru Kagere, Kibu pamoja na Banda. Tumepata kushuhudia kikosi hicho kikiweza kufanya miujiza na maajabu makubwa sana ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.